Ikumbukwe kwamba kwa miaka mingi Waislamu tumekuwa tukilalamikia kadhia ya upendeleo wa kidini humu nchini. Kwa kawaida nadharia inasema kwamba Tanzania haina dini na serikali haina dini, haiendeshwi kidini. Lakini udini upo. Wako watu katika serikali wanapopata madaraka, kitu cha kwanza anatafuta mahala gani walipo Waislamu, anawang'oa wote. Anatafuta mahala walipokaa Waislamu wote, anawatoa. Anatafuta ndugu zake na jamaa zake, anawaweka. Anaondoa uswahili. Haya mambo sisi tunayajua na tunayaona na kila Muislamu anaona. Kwa hivyo tungependa kuiomba serikali ihakikishe kwamba serikali na vyombo vyake vinakuwa makini sana katika kushughulikia mambo yanayohusu dini na hasa ya Waislamu, ili kuondoa migogoro ambayo inaweza kusababishwa na aina yoyote ya upendeleo ambao utafanywa kwa baadhi ya maofisa au watendaji. Ikiwa utaratibu wa kudai taarifa za matumizi ya misamaha ya nyuma kwa miaka 10 umeanzishwa, sisi hatuwezi kupingana na serikali. Basi serikali iweke wazi na wafaidika wote wa misamaha hiyo wahusishwe, wala wasiachiwe TRA kuwa ndio wawe na haki na maamuzi ya kuamua nani wampelekee question gani na mwingine wasimpelekee. Iwe ni sera itungwe na beneficiaries wote wale ambao wanafaidika na hiyo misamaha, taasisi zote za kidini tuitwe, tueleze kwamba utaratibu sasa ni huu ni huu. Mkitaka kusali mkaripoti TRA, mkitaka kukusanya sadaka mkishamaliza kabla ya kwenda kulipia umeme msikitini, nendeni mkatoe taarifa TRA. Ikiwezekana TRA wenyewe wafungue ofisi zao pale msikitini, kwa sababu sisi tunakusanya kodi kila siku. Sasa mwisho nimalize kwa kusisitiza kwamba tumeshtushwa na kufadhaishwa na masharti ya kibaguzi ya TRA dhidi ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, ambayo masharti ni dhahiri yamejaa hila, udhalilishaji, na lililo wazi zaidi ni nia ya TRA kutaka kukwamisha shughuli za baraza hapa nchini kwa kisingizio cha magari, lakini lengo lao ni kutaka kuhakikisha kwamba shughuli za Waislamu zinakwama na dini ya Kiislamu inakwama. Hilo ni jambo la kwanza. Ni kwamba tunamtaka Mufti wa Tanzania Sheikh Mkuu Abubakar Zubeir na taasisi zote za Kiislamu ndogo na kubwa kukataa wakiona mahala popote taasisi ya Kiislamu imepelekewa barua ya madai kama hayo na TRA, Waislamu na taasisi zao wakatae kupeleka hiyo. BAKWATA ndio kiongozi wa Waislamu, ipewe taarifa na maelekezo ya kiserikali kwamba kuanzia sasa na leo itakuwa utaratibu ni huu. Sisi tukiambiwa utaratibu tufuate, lakini hapa kwangu mimi kwenye taasisi yangu wakija leo sitoi, wafute wakitaka hiyo taasisi yenyewe na wakitaka na misikiti yenyewe waifunge, lakini hatuko tayari kudhalilishwa kiasi hiki. Na maelezo haya tunayasubiri kutoka kwa serikali, kutokea BAKWATA, yapitie BAKWATA. Sisi tunashangaa, sisi ndio wadau wakubwa wa amani katika nchi hii. Sisi ndio Waislamu ndio wadau wakubwa wa amani katika nchi hii. Wakati wa uchaguzi, taasisi nyingine za kidini zimejenga msimamo wa kukataa chama cha CCM kisiendelee kutawala. Wamechoka nacho, wamechoka na hila zao. Wakati wa kabla ya uchaguzi wanakuwa na sura nyingine, uchaguzi unapokwisha wanageuka wanakuwa na sura nyingine. Ni sisi ndio tulibaki nao na ndio tuliowaokoa katika hatua hii ya safari hii. Walikuwa ICU, lakini baada ya hapo wanaanza sasa kutuingia misikitini. Mwisho watatunyang'anya majumba zetu, mwisho watatunyang'anya na wake zetu, wachukue wao. Sasa nimalize kwa kukuombeni sasa mnipate kunisikiliza juu ya masuala ya baadhi ya waumini wa Kiislamu na mashekhe humu nchini wakituhumiwa kuwa ni magaidi. Kwanza naomba niweke wazi kwamba dini ya Kiislamu ni dini ya amani. Tafsiri ya neno Islam ni amani. Kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo Waislamu wote pamoja na kuwa tunahitilafiana wote tunakubaliana juu ya maneno hayo, ni pale tunapokubaliana kwamba Mtume Muhammad amesema Muislamu wa hakika ni yule ambaye Waislamu wenzake wananusurika, wanasalimika kutokana na ulimi wake na mikono yake. Kisha anasema muumini wa hakika Wa dini ya Kiislamu ni yule ambaye watu wote wa dini zote wanapata amani na usalama kwa damu zao na mali zao kutokana na muumini huyo. Kwa hivyo sisi tunaposikia kuwa kuna mtu au kikundi cha watu wanaofanya uhalifu wa namna yoyote, wakamwaga damu za watu kwa kutumia jina la Uislamu, tunashangaa kwamba Uislamu huo umetoka wapi. Kwa kufahamu hayo, kila mara tumekuwa tukirudia rudia misikitini, kwenye mihadhara yetu na kila pahala kusisitiza kwamba Waislamu wawe ndio mfano wa kuigwa katika kudumisha amani katika nchi. Kwa sababu takriban sasa ni miaka miwili imepita, tunazo taarifa juu ya kukamatwa na kuwekwa ndani baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu wakiwemo mashehe maarufu kutoka kule Zanzibar. Tunaambiwa hawa ni watuhumiwa wa makosa ya ugaidi. Wakati wote tumekuwa tukisubiri kusikia mahakama ikielezwa aina ya makosa ya ugaidi waliyofanya Waislamu hawa, lakini hadi sasa hakuna maelezo yaliyokwisha kuwekwa bayana juu ya vitendo vya ugaidi walivyofanya watu hawa. Kwa msingi huo, tunasema kiasi cha miaka miwili wanayoshikiliwa ndani kimetosha. Ni wakati sasa jamii ya Kiislamu ingependa kujua mashehe hao pamoja na waumini kadhaa walioko ndani walifanya makosa gani. Kama ni kweli wana makosa, kwa nini kesi zao zisikilizwe kwenye mahakama ili umma ufahamu makosa yao, ili na sisi tuweze kupata kujiepusha na makosa kama haya walioyafanya wao tusiyarudie, lakini pia ili wao kama watuhumiwa waweze kupata fursa ya kujitetea mbele ya mahakama. Tunasema wazi kwamba hii ni dhulma, si haki hata kidogo, kumweka ndani mtu kwa miaka kadhaa bila ya kupewa dhamana, bila ya kujitetea na bila ya kupelekwa mbele ya mahakama. Kumweka mtu ndani ni kosa, ila pale anapokuwa ametiwa ndani hatiani kwa kupitia njia ya mahakama. Tunachukua nafasi hii kuiomba serikali kwanza itupe taarifa kupitia mamlaka za Waislamu, wampe taarifa mufti wa Waislamu Tanzania, awaeleze Waislamu wale wamekosa dini. Na ni lini serikali itueleze pia ni lini kesi zao zitasikilizwa. Tunaiomba pia serikali iheshimu katiba ya Tanzania ambayo inatambua haki ya uhuru na privacy ya mtu, kila mtu mmoja mmoja. Kumchukua mtu kamweka ndani ukamtenga na watoto zake na familia yake, siku ya siku utakuja kumwambia hana hatia, kumbe haya yalikuwa ni mambo pengine ya kisiasa tu. Inawezekana pengine hawana makosa. Ushahidi gani unaotafutwa miaka miwili?